Naam, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Karibu tena katika channel yako pendwa ambayo inakuhabarisha katika sekta zote za michezo, burudani na kadhalika. Siku hii ya leo tumekuja kumfuata shabiki mwigizaji maarufu Mboto kwa ajili ya masuala mbalimbali, tukianzia na mchezo wa jana kuelekea dabi na pia katika kombe la shirikisho. Ni mengi sana ambayo ungependa kufahamu, basi baki na sisi Manara TV ili uweze kujua ni yapi hasa ambayo Mboto anaenda kuongea siku hii ya leo. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Manara TV, kwa simu bomba basi fanya kwenda pale China Plaza kwa Zahoro Matelefon ili uweze kujipatia simu yako. Mboto, mambo vipi ndugu yangu?
Bana, mimi niko poa kabisa, lete habari.
Fresh Bwana, jana ulionekana ulikuwa ni mtu mwenye furaha kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho.
Sana.
Ni kutokana na kujiamini kwamba Yanga alikuwa anaenda kuzibeba alama tatu ama ni nini?
Hapana, furaha kwanza, kitu cha kwanza nimefunga, nimefanikiwa kuwa ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikishakuwa ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na nikaweza kufunga, lazima niwe na furaha, kwa sababu kufunga sio adhabu. Kwa hiyo ile pia imenifanya niwe na amani, niwe na furaha, niwe na burudani ya kutosha ndani ya nafsi yangu, kwa sababu kuna watu wengine wanaumwa, watu wengine wako mahospitalini, watu wengine wanatamani kufunga wapate hata hiyo funga hiyo, lakini wanaikosa. Kwa hiyo mi furaha yangu sana ilikuwa kwenye upande huo. Mpira najua ni mchezo ambao lolote linaweza likatokea, na ndio maana sikuwa na, yani sina matokeo kichwani 100% ya Yanga na nani na Kagera Sugar.
Kagera.
Yeah.
Haupati changamoto yoyote katika kipindi hiki cha Ramadhani, unakuwa kwenye mfungo, lakini inapofika majira ya saa 1 kuelekea katika uwanja wa Chamazi na kucheki game ya Young Africans?
Mi huwa nafuturu tende na maziwa tu. Ikishafika muda huo kwamba nahitajika kwenda kwenye mpira na mpira nautaka, kufuturu nataka. Kwa hiyo nabeba tu tende zangu, nanunua na maziwa yangu, muda ukifika nafungulia.
Na tumbo linakuwa fresh kabisa bila wasiwasi.
Liko poa kabisa, liko poa kabisa.
Labda Mboto, watu wangependa kufahamu msimu huu Young Africans amecheza mechi mbili na Kagera Sugar, moja CCM Kirumba na nyingine Azam Complex, alama zote sita na jumla ya goli sita. Ni uzuri wa safu ya ushambuliaji wa Young Africans ama kiwango cha Kagera Sugar kimeshuka?
Hapana, Kagera ukiwatazama ni timu nzuri sana, ila tu Kagera wamekutana na timu nzuri zaidi. Maanake kuna wazuri alafu kuna wazuri zaidi, kuna mtu mweupe alafu kuna mweupe, yani kuna mweupe alafu kuna mweupe. Kwa hiyo yani kuna mzuri alafu kuna mzuri.
Mengi sana yaliongelewa kuhusiana na Aziz Ki kwamba kiwango chake hakiridhishi na wengine wa kudai kwamba ni mchezaji wa kawaida. First hat-trick kutoka kwake siku ya jana, unazungumziaje?
Kwanza sifa ya kwanza, mchezaji hawezi kuwa kwenye kiwango kile kile siku zote. Hata ukimtazama Messi, hata ukimtazama Ronaldo, hata ukimtazama, yani hawawezi wachezaji mtu akawa na kiwango kile kile siku zote. Lakini pia hilo sio tatizo. Mimi sidhani kama wachambuzi wana nani. Hata jana pia nilipata nafasi ya kuzungumza, nikazungumzia juu ya wachambuzi. Kuna wachambuzi ambao mimi naamini kabisa wanatumika kibiashara. Yani wanatumika kwamba hakikisha mnamdhoofisha mchezaji fulani, hakikisha mnaidhoofisha Yanga kupitia hiki na hiki na hiki. Akidhoofishwa hao wachezaji wameanzia kwenye mambo mengi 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 huko. Wanakuja kufika mpaka kwa Azizi, na wamewazungumzia pia watu wengine. Mchambuzi, hiyo sio kazi yako. Wachambue tu vitu vingine, lakini sio swala la kusema yani unang'ang'ania kabisa, yani kwamba tena kuna mchambuzi ameandika anasema, samahani kama nilisema Aziz Ki ni mzuri zaidi ya Chama. Chama ni Chama, Azizi ni Azizi. Kila mtu ana uwezo wake kwa staili yake.
Watu wawili tofauti.
Ni watu wawili tofauti. Huwezi kukaa eti ukasema unawafananisha Aziz Ki na Chama kwamba kama nilisema Aziz Ki ni bora zaidi ya Chama basi nawaomba radhi, munisamehe sana, nimefanya makosa. Si huo si ni ushabiki huo? Huwezi kuzungumza namna hiyo mchambuzi mwenye akili timamu, na kama watu wanakubali, watu wanaangalia, watu wanakufuatilia. Mimi nafikiri hawa watu ni wanatumika na baadhi ya kampuni za biashara nyingine tofauti na GSM ambaye ndio mdhamini wa Yanga, kuidhoofisha Yanga ili isifanye vizuri, kwa sababu akidhoofishwa mchezaji asipofanya vizuri maana yake ndio Yanga haitofanya vizuri. Yanga isipofanya vizuri maana yake washabiki hawatojitokeza kwenda kuisupport timu yao. Kuto kuisupport timu yao maana yake kuna namna nyingi, kuna kuto kununua jezi, kuna kuto kwenda uwanjani, kuna kuto kufanya yale yote ambayo yanahitajika kwa kila mshabiki kuweza kuisupport timu yake. Sasa kwa hali hiyo Inapelekea mauzo hata ya jezi kushuka. Mauzo yakishuka, maana yake ni soko la GSM pia nalo linashuka. Likishaweza kushuka soko la GSM, maana yake ni kwamba una thubutu au maana yake wewe unafurahia kwamba GSM ayumbe kibiashara. GSM atakapoyumba kibiashara, alafu wewe huyo huyo mchambuzi unakuwa chawa. Yani ukienda kwa GSM, yani unatamani kuwa unaenda kwa GSM kwenda kupokea pokea vijisenti, labda akakupa laki, 50,000, 200,000, wewe unavipokea hivyo hela, lakini utazipokeaje endapo unaua soko lake leo? Ushanielewa?
Anakuambia kwamba alichosema kina uhalisia.
Hakuna uhalisia. Yani huwezi kuniambia mimi napinga kwenye swala, usizungumze, tuzungumzie tu mechi ya leo. Unamzungumziaje mchezaji fulani? Kiwango chake leo umekionaje? Ah, kiwango chake bana hakijafanya vizuri leo, nafikiri hakuwa mchezoni. Baada ya hapo likiisha hilo jambo limekwisha. Yani isiwe mada ya kila siku kuzungumzia kwamba huyu mchezaji unajua nini kilichomshusha? Unajua huyu mchezaji. Alafu kuna mtu anakwambia yani unaona sasa msimu huu huyu lazima ataondoka kwa sababu ana hiki na hiki. Unazungumzia swala la kuondoka, wewe baba yake mzazi au wewe wakala wake? Sasa hawa ni wale wachambuzi ambao mi naweza nikasema hawana maadili kwenye uchambuzi wao, hawana nidhamu nzuri kwenye uchambuzi wao. Ni watu ambao wanatumia nguvu nyingi zaidi kuwadhoofisha baadhi ya wachezaji, kwa sababu wana watu wao fulani wanahitaji kuwapigia promo, kwa sababu wachambuzi wengi tulionao ni mawakala kwenye baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo wao wanawaza kwamba akishamdhoofisha mchezaji huyu aende akapambane kumuinua mchezaji wake, ndo aanze kusema sasa mchezaji huyu anatakiwa kufanya hiki. Yaani mtu anaanza kumfanyia promo mchezaji wake wakati huo amemdhoofisha mchezaji mwingine. Ukishafanikiwa kufanya hivi, maana yake unadhoofisha pia na mpira wa Tanzania. Sisi tunajivunia sasa hivi soka letu linapanda. Juzi rais wa TFF anasema wametoka sijui wapi South Africa. Kuna michezo ile ya nini sijui, kuna mashindano fulani anasema inasemekana kwamba Tanzania itaingiza timu mbili. Leo kama wao wanapambana kwenda kufanya hili jambo liende hivi, wewe unaenda unadhoofisha. Maana yake ni nini? Ina maana hawa ni wachambuzi wanaotumika kwenda kudhoofisha biashara za watu. Sasa cha kwanza, GSM, kama GSM nilisema na narudia tena, atumie muda wake kuleta wataalamu wake wa kibiashara, wachunguzi wake wa kibiashara, waende wakachunguze, waangalie tangu Aziz Ki au tangu Faisal Salum wameanza kuwadaiwa na watu, yani watu wameanza kumwadaa. Je, hawa watu wamemwadaa huyu kwa sababu ya mpira au wamemwadaa kwa sababu ya biashara za GSM, kwamba magodoro yasinunuliwe au nini kisinunuliwe? Je, biashara za GSM zimeyumba? Zimeyumba kwa kiwango gani? Kwa kiasi gani? Kwa kiasi hiki. Basi kama zimeyumba, tunafanyaje kutengeneza hii brand yetu? Kwa sababu brand inapopotea imepotea. Tunarudishaje hii brand? Ili kuirudisha ni kuwadhibiti wale wachambuzi wanaoenda kuchukua vijisenti sehemu ili kuidhoofisha GSM. Ili kuwadhibiti ni lazima kuwafungulia mashtaka, kuwapeleka mahakamani, kwenda kuwashtaki kwenye ishu ya kibiashara. Sasa hatuzungumzii wachezaji, huyu mchezaji amewekwa kama kivuli. Yaani kuna watu unawaona kama kweli wewe ni mchambuzi, Rio Ferdinand tukimuona akichambua mchezo atakwambia leo Rashford mpira umemkataa kabisa. Leo Rashford kila akifanya hiki na hiki, nafikiri kocha anatakiwa amtoe kwa sababu leo hayuko mchezoni, labda kwa sababu ndio mood ya mchezaji.
Una lipi la kuwashauri sasa wachambuzi hao ambao wamekuwa wakipotosha sana mpira?
Mchezaji ushauri wangu mimi, ushauri sitaki kuwashauri wao kwa sababu wao ni watu na akili zao timamu. Mimi naishauri GSM either iende ikafanye mapambano ya kuenda kuwashtaki hawa watu wanaotaka kudhoofisha biashara zake, ama GSM apige stop Yanga kutoongelewa na wachambuzi.
Hapo nafikiri watakuwa wamekomesha haya mambo yote ambayo yanaendelea sasa hivi.
Kila kitu kitakuwa kimekomeshwa, kwa sababu usipochambua kwamba sasa sisi biashara zetu tutatangaza kwa staili tunayojua sisi, na wale hawatangazi biashara, wale hawamtangazi mchezaji, yani kwamba sio kwamba wanavyochambua ndo wanamtangaza mchezaji. Sio nataka mchezaji achambuliwe kwenye mechi husika, mechi imechezwa, Manara TV inaonyesha muda ule hiyo mechi, wewe unachambua pale mchezaji huyu unamuona huyu akienda akiama akienda akicheza hivi, unaona kiwango chake kimeshuka, kocha amtoe bwana huyu leo uwezo wake kidogo hauko sawa na nini na nini. Mechi ikishapigwa filimbi ile ya tie tie tie, bas haya mambo yamekwisha. Kwa hiyo tusianze kuchambua chambua namna hii. GSM aingie tena kibiashara, aende akacomplain kwenye hili swala.
Alama 8 tofauti na Mtu anayeshika nafasi ya pili ambaye ni Simba Sports Club. Kwa miaka hivi karibuni Yanga ameonekana kuwa mtawala mkubwa sana wa michezo ya dabi. Dabi ya msimu huu ambayo inaenda kuchezwa tarehe 16 siku ya Jumapili, mashabiki wengi wa Simba wameonekana na kuwa na imani kubwa sana, especially kwenye safu yao ya ushambuliaji ambayo kwa sasa inaongozwa na Jean Baleke. Timu moja, mechi mbili, goli 5. Haupati pressure kuelekea dabi?
Sijawahi kuwa na pressure, sijawahi kuwa na hofu ya aina yoyote, kwa sababu wana wachezaji wenye kucheza kwa misimu. Yaani ukifuatilia tangu ligi imeanza, tangu msimu umeanza, alianza nani?
Moses Phiri
Alianza Okra. Anawika, anawika, zamu ya Okra ikaja ikachukuliwa pale na Phiri. Phiri nafasi yake ikachukuliwa na Chama. Chama nafasi yake sasa imechukuliwa na huyo Baleke. Sasa anazungumzwa Baleke. Yanga inazungumza watu wote. Yanga inamzungumzia Dickson Job, Yanga inamzungumzia Bakari Mwamnyeto kwa wakati mmoja. Yanga inamzungumzia Lomalisa, Yanga inamzungumzia Mayele, Yanga inamzungumzia Aziz Ki, Yanga inamzungumzia, yani Yanga inawazungumzia, sio inamzungumzia mtu mmoja, inazungumzia wachezaji wote.
kwa ujumla yani.
Yani kwa ujumla, yani leo ukitaka kuzungumza upande wa beki unazungumzaje? Utamtaja Dickson Job, utamtaja Baka, utamtaja Bakari Nondo. Ukimaliza hapo ukija kusema sijui viungo utazungumzia hivi. Sasa wale wanakwenda kwa misimu na huu msimu wake anazungumzwa kipindi hiki. Sijajua atakayekuja kuzungumzwa sasa nani. Umenielewa? Mwanzo walikuwa wanamzungumza Juma Mgunda, Juma Mgunda akamaliza muda wake. Kaja, yani kila mtu anaenda kwa kustafu. Ndani ya msimu mmoja wanaenda wanastafu. Kwa hiyo sijajua katika kustafu kwao kwenye kuzungumzwa kama kuna mafao ambao wanaweza wakawa wanapata. Endapo kuna mafao watakuwa wanapata, it's okay, lakini wanaenda wanastafu. Sasa sijajua baada ya Baleke kuzungumzwa atakuja kuzungumzwa nani.
Na mengi yamedaiwa kwamba Mazembe baada ya mkataba wake huu wa mkopo ukiisha anarejea, lakini wao wanaona kwamba Baleke anastahili kuendelea kuitumikia Simba na wanaamini ndio atakuwa mchezaji ambaye atawapa alama 3 siku ya tarehe 16.
Mimi kwanza naomba Mungu wasimchukue hata kesho.
Kwa nini?
Wasimchukue, aendelee kuwepo ili kuwe na ushindani kidogo.
Unamaanisha kwamba kwa sasa hivi Yanga hana ushindani ama ligi yetu imepunguza ushindani na kasi?
Sio ligi. Kolos wamepunguza ushindani na Yanga.
Kolos. Simba.
Kolos. Jibu Kolos.
Simba.
Kolos.
Kolos.
Kolo mmoja wakiwa wengi ni Kolos. Wamepunguza ule ushindani ambao upo. Sasa Jean Baleke akiondoka sasa hivi, ikiwa wao tayari ndo wana imani naye, wakija kufungwa watakuja kusema
Kuna Moses Phiri hapo, kuna John Bocco, kwani hao hawawezi kuongoza timu?
kuna mtu fulani sijui nakwambiaje, kwa nini wasizungumzwe? Wewe umemsikia anazungumzwa Phiri? Au umeshamsikia anazungumzwa Bocco sasa hivi? Anazungumzwa Jean Baleke. Kwa hiyo ina maana Jean Baleke asipokuwepo, hata kama angekuwepo yeye, baba yake, mama yake na watoto zake na wadogo zake wangekuwepo wote kwenye timu moja, bado kama wangekuchezea kipigo, bado wangechezea kipigo na wangepasuka, wangefungwa. Pamoja na huko kufungwa ambako wangefungwa, ina maana wangetafuta kisingizio kingine. Lakini sasa wakisha kuwa yeye hayupo, kisingizio cha kwanza, yani kauli ya kwanza, unaona tunaenda kucheza hii mechi fulani hayupo. Fulani hayupo. Yani wanatengeneza kabisa mazingira ya kuonyesha kwamba jamani tutengeneze. Yani hadi sasa wameshatengeneza majibu ya kujibu kwamba tumefungwa kwa sababu hii. Wameshaanza na watatengeneza maelezo kwamba wamefungwa kwa sababu ya Aish Manula. Aish Manula keshachungulia mechi. Ndio maana alijivunja mechi ile ya Taifa Stars na Uganda nafikiri. Ni na Uganda nafikiri ama vipi? Alishajivunja. Kwa hiyo tayari Aish Manula hatocheza. Ina maana ukimwona amecheza basi ile kwamba oya acheze tu, acheze tu, ndo zinapoenda nyingi, kwa sababu mpaka sasa mimi hesabu yangu goli wanazofungwa ni 2. Mpaka sasa goli wanazofungwa Kolos ni 2. Kwa hiyo endapo watamuweka Manula zinaweza zikaongezeka kutoka 2 kwenda hadi 6, 7, inategemea. Tunaweza tukawa Kolo hii.
Simba hii. Lakini wengi wanadai kwamba Jean Baleke amesajiliwa katika dirisha hili fupi. Ameonekana ni striker hatari mwenye goli 7 na Fiston Kalala Mayele alikuwa na ukame wa muda mrefu wa kufunga katika NBC Premier League. Ni mmoja wa wachezaji ambao watakuja kumzima na kumfunika Fiston Kalala Mayele. Unaamini katika hilo?
Mimi siwezi kuamini kwa sababu Baleke ana magoli 7, si ndio? Mayele ana magoli 16. Ni 1000 kwa laki.
Yaani ni mbali sana. Sasa leo ukishaanza kumfananisha, mimi ndio nacholalamika, Makolo wameshaanza kumfananisha Jean Baleke na Fiston Mayele. Watakwenda watafikia hatua ya kuvunja adabu ya kuanza kumfananisha Juma Mgunda na Nasri Nabi. Yaani wataanza sasa, watasema unaona Mgunda sasa anaanza sasa kumkaribia Nabi.
Wote unbeaten mpaka hivi sasa.
Nakwambiaje? Wataanza kumfananisha. Mimi nazungumzia nidhamu, adabu. Watu adabu hawana. Unapoweza kumfananisha Jean Baleke na Fiston Mayele ni vitu viwili tofauti. Jean Baleke ana magoli 7, Fiston Kalala Mayele ana magoli 16. Yaani unamfananishaje huyo?
Na vipi kwa Nabi na Robertinho?
Nani?
Nabi kwa Robertinho.
Wanafanana rangi tu. Lakini ukitazama huyu mmoja ni unfit, huyu mmoja fit.
Tactics, mbinu, kila kitu haviendani.
Tofauti kabisa. Huyu mmoja akimkosa Chama analia, huyu mmoja akimkosa Aziz Ki, yani alikosekana mpaka yeye mwenyewe Nabi.
Kwa mara ya kwanza
Ngoja basi brother. Mechi ya Yanga na TP Mazembe, le Tupu Isala Mazembe. Alikosekana nani na nani? Amekosekana Aziz Ki, amekosekana Nabi, amekosekana Juma Shaban, amekosekana, nitajie na wewe nisaidie.
Morrison,
Amekosekana Bernard Alkaeli Morrison, manake Bernard Morrison ni Mchaga wa Rombo, anaitwa Bernard Alkaeli Morrison.
Djigui Diarra.
Diarra amekosekana. Yaani wamekosekana wachezaji sijui 6 sijui 7, ndio timu yenyewe ya Yanga.
Hata Simba naye juzi amekosekana Chama, Saido, Aishi Manula dhidi ya Ihefu Mbarali.
Mechi gani? Sasa unafananisha yaani Simba na Ihefu alafu Yanga na TP Mazembe.
Unbeaten yako ilikufa kwa Ihefu.
Nakwambiaje? Yanga unbeaten ilikufa pale, lakini ukumbuke hao hao walikufa kwa sababu yani unajua ukiwatazama yani timu ikienda mapumziko ikirudi kuna miamala imeshasoma. Ndio maana hata kipindi kile watu wamechezea sijui goli 5 sijui 7, alafu sasa hivi watu wamekuja kufungwa goli. Yaani unajua kuna jambo fulani limefanyika
Moto mengi anaongelewa. Ihefu iliyofungwa juzi na Simba ni Ihefu ambayo yupo ndani Rafael Daudi, yupo ndani ya Kubasonye, yupo ndani sijui nani. Kwa
lakini utazame mchezo aliocheza Ihefu na Yanga, utazame mchezo aliocheza Ihefu kipindi cha pili kuanzia dakika ya 71 kwenda 90 na walichocheza na Yanga.
hiyo uona kamiwa.
Hapana, hawakamii, wanacheza uwezo wao.
Ila
Ihefu sio timu mbaya, ni timu nzuri sana, lakini walidhoofishwa na miamala. Bwana, ongea nao bwana, limeshafika miamala, imeshatembea.
kwa jana juzi miamala ilitembea.
Na ukitaka kujua hilo jambo ndo tutakwenda kwamba Wangoni wana nyimbo yao wanaimba ile ahadi imetimia, alafu wanacheza Lizombe. Unajua Lizombe?
Hapana.
Lizombe kuna ngoma moja. Wewe umezaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa mwaka 1999.
99. Ah, yani wewe sio mdogo, wewe mdogo. Yani wewe mdogo kipeo cha pili.
Mdogo sana.
Mdogo sana. Yani kuna mdogo alafu kuna mdogo. Yani mdogo kipeuo cha pili.
Yaani hapo umenishusha sana.
Yani umeshuka mno. Kwa hiyo Lizombe uijui. Ile ahadi imetimia, ahadi itakuja kuonekana. Kwa sababu tutakapowapiga goli zetu kuanzia mbili. Hizi mbili ndizo wanazotakiwa wakahangaike kuzifuta sasa. Wakapambane kuzifuta. Yaani sisi tunaingia uwanjani tukiamini kabisa kwamba tunaongoza goli mbili. Kwa hiyo tunaenda kuzipata zile. Tukishaongoza goli mbili, tukifunga la kwanza tunafuta lile moja tuliloliweka kwenye hisia zetu. Tukifunga la pili tunafuta lile la pili, zinabaki mbili uhalisia. Wakijichanganya tunawafunga nguzo za imani na nguzo za Kiislamu.
Kipi hasa kinakuaminisha? Maana unaonekana ni una imani sana kuelekea siku ya tarehe 16 kwamba kinachokupeleka uwanjani sio kuutazama mchezo, lakini kukamilisha ratiba ya kuchukua pointi 3.
Yaani kwanza ninatamani siku hiyo nalipa kiingilio alafu ushangiliaji wangu. Yaani natamani kama wenzangu watanisikia, tugeuke kabisa, tutoe mgongo, tusiangalie hata hiyo mechi yenyewe. Yaani sisi tushangilie ile kama wanavyoshangilia Man City vile, unajua vile watu.
Hiyo hatari.
Kwa hiyo sisi tunaweza kushangilia namna ile. Yaani tukishangilia vile nafikiri itatupa nafasi ya sisi kuto kuwahurumia, kwa sababu pia muda mwingine tukitazama mechi tutakuwa tunasema Azizi acha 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 acha, kwa sababu Azizi unajua upigaji wake.
Unayemwongelea huyo ni Simba Sports Club,
Kolo Sports Club.
kwamba anaweza kuonea huruma na Young Africans.
Mashabiki sio wachezaji. Wachezaji wa Yanga katika watu ambao hawana huruma kwenye dunia hii ni hao wachezaji wa Yanga. Yaani nakupa tu historia fupi ya nani ule nani huyu Mganda, Dr.
Khalid Aucho.
Khalid Aucho. Kipindi yuko mdogo yeye ndo alikuwa anapelekaga chakula kwenye vita ya Kagera. Yaani anapelekea watu. Kwa hiyo keshazoea yale mambo ya watu anakufa pale, yeye anapeleka chakula hapa. Yaani mtu anakata roho hapa, yeye anavuka nani, alikuwa anapeleka uji kwa wapiganaji.
Kwa ile 77 Aucho alikuwa tayari kashazaliwa.
Alikuwepo yeye tayari yani.
Vita hii ya Kagera.
Ya Kagera mwaka 77 Aucho alishakuwepo. Kwa sababu Aucho sio wa leo, ndio maana unaona anacheza mpira wake ule mpira ambao wameucheza kina Pele.
Na unadhani kwa nini anaitwa Full Tank?
Mimi najua tu anaitwa dokta kwa sababu ni dokta wa mpira na uwezo wa kuutibu mpira kabla hujafika.
Dokta,
Alafu Joyce Lomalisa ni mtaalamu wa kupiga mipira ambayo nani. Lakini pia nataka niombe timu ya Yanga na uongozi wa Young Africans. Kipa wa Yanga wamtafutie gazeti. Anakaa muda mwingi kule bila ya mashambulizi, kwa hiyo wapate muda hata wa kusoma gazeti. Kama TFF inaruhusu wafanye hivyo. Kama TFF hairuhusu, Yanga iende ikazungumze na uongozi wa TFF ili kupeleka magazeti kama inaruhusiwa. Wakishapeleka gazeti itakuwa anaweza akakaa akawa anasoma gazeti vizuri kabisa.
una mwezi mgumu sana ukiachana na Simba siku ya tarehe 16, kisasi ni haki dhidi ya Rivers United. Purukushani ni nyingi, mnaanzia ugenini ambapo tunaona misimu miwili nyuma kabla ya mechi kulikuwa na mambo mengi sana yalijitokeza uwanjani. Yanga imebadilika. Kulikuwa na Tonombe Mukoko, kulikuwa na baadhi ya wachezaji kama Deus Kaseke, Yacouba Songne hawapo msimu huu. Unadhani Yanga hii ya Fiston Kalala Mayele, Azizi Stefan Ki, Kennedy Musonda, alama tatu nyumbani na ugenini
Mimi ninachokijua kuvuka tu.
kwa Yanga?
Kuvuka tu kwa Yanga kwenda nusu fainali, ingawa ni makosa kwa wachezaji wa Yanga kwa sababu hitajio walilotakiwa kufanya wachezaji wa Yanga walitakiwa wahakikishe wanaingia makundi tu. Yaani timu inaingia makundi, mkishaingia makundi tumemalizana na nyinyi. Lakini wao wakatumia sifa na sijui ni nini kingine, wakaingia robo fainali. Tayari kwamba hadi sasa tayari weshakiuka makubaliano na uongozi.
Kwa mjanuna.
Tunajisikia vibaya kwa sababu makubaliano, mchezaji anatakiwa awe na nidhamu na wasikilize viongozi wake.
Sasa timu imefanya vizuri. Nyinyi makubaliano yenu yalikuwa makundi. Young Africans yupo robo.
Tayari ni kwamba ndio lawama hizo kwamba jamani tunaenda awamu kwa awamu, kwa sababu sisi tumepanga kuchukua kombe la ligi kuu si chini ya mara 6 hapa katikati.
Yaani mtoto anazaliwa anaanza hadi chekechea.
Tayari sisi tunachukua kombe, tunachukua kombe. Kwa hiyo awamu hii tulitaka tufike tu makundi tutolewe.
Basi.
Awamu inayofuata tufike robo finali tutolewe.
Basi.
Awamu inayofuata tufike nusu finali tutolewe. Awamu inayofuata tuingie finali tutolewe. Awamu inayofuata tuingie finali tuchukue kombe. Sasa kama washafika hapa, si hao wanaweza wakasababisha hata wachukue kombe kabisa? Si haki za binadamu zinafanya nini sasa?
Na kwa aina ya mashabiki wa Young Africans unadhani kwa namna hiyo kwamba kila msimu waende kwa hatua hatua na aina ya wachezaji walionao wangeweza kuwa na uvumilivu wa aina hiyo?
Yaani katika watu wana uvumilivu, kama tuliweza kuishi mchezaji analipwa mshahara kwa kuchangia bakuli na tukawa tunakwenda uwanjani. Niambie leo hela sitoi mie tena. Yaani mimi siambiwi MBOTO changia shilingi 1000 hapa. Yaani kama nitachangia kwenye jezi tu, katika ununuaji wa jezi na vifaa vya Young Africans ambavyo vinatolewa na kampuni ya GSM. Nikiweza kwenda kununua godoro la GSM, manake mchezaji kule anakula anaishi vizuri. Tofauti na mwanzo nakaa roho juu, jamani tunaenda kwenye mechi tunafanyaje? Zinapigwa simu, tumewekwa kwenye magrupu kama 20. Kwamba tunafanyaje jamani? Sasa hakikisheni wachezaji wanapata maji ya kunywa. Hakikisheni wachezaji wanapata hivi. Hatukununa kipindi hicho. Na Yanga ilikuwa ndio, yani pamoja na kutoa pesa zetu mfukoni, lakini Yanga ilikuwa inafanya vibaya kama unakumbuka. Ikaenda mpaka tunachukua kombe, tunafungwa na Mbao FC, tuko Mwanza, tuko na George Lwandamina.
Chicken.
Chicken Man. Kama unaikumbuka hiyo, hatukuwa na masononeko ya namna hii. Itakuwa leo maagizo yametolewa na viongozi wetu ambao ndio wanaolipa mshahara kwamba hakikisheni mnafika makundi. Leo wamefika hivi. Nafikiri engineer atakuwa amewatega tu wale. Huu ni mtego. Anasubiri wale wafike finali wachukue kombe awape kesi. Kwamba mmevuka mipaka, kwa sababu huku ni kutokuwa na adabu.
Kesi hiyo.
Ni kesi, unapotakiwa ufanye hivi ukiwa kama askari, fuata maelekezo.
Lakini MBOTO unaenda kucheza na Rivers United ambayo imemaliza nafasi ya pili, lakini ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na wastani mzuri wa ufungaji especially kwa mastrika wake. Kwa aina ya mabeki ambao ulionao, hauoni kwamba Rivers United anaweza kutawala michezo yote miwili?
Nasemaje? Ninachokijua mie kufuzu. Hilo swala kule sisi watufunge goli 90. Sisi tunakuja kuwafunga 91 hapa.
Afu unafuzu
Alafu nafuzu. Yaani kinachotakiwa kufuzu.
na Pyramids.
Na nani?
Ukifuzu unakutana na Pyramids.
Nakwambia tukutane na Piramidi, tukutane na Mdundiko Midi, tukutane sijui na Soka Midi. Hilo mimi alinishangazi blaza.
Wewe unachojua finali.
Nachojua ni kwamba timu itakwenda kwa sababu kwa madhamilio yaliyofanywa na wachezaji kwamba wao wanahakikisha wafike, ingawa Hersi hawaambii kitu leo. Hersi atakuja kuwabana siku wakishachukua kombe, wakija hapa anawaambia mnakumbuka, anamkamata Morrison Konzi, Aziz Ki Konzi, kila mtu anapigwa makonzi kwa sababu wamekiuka. Mkipewa maelekezo muwe mnafuata, ndicho kitakachofanyika.
Neno lako la mwisho kuelekea katika mechi ya tarehe 16.
Neno langu la mwisho ni kwamba Kama Aishi Manula amejivunja na anasema hawezi kucheza hiyo siku, wewe shabiki wa Simba unawezaje kutoka nyumbani kwako kwenda uwanjani? Sasa njoo, lakini usitulilie lilie pale. Sio mnalialia tu, oh mimi, oh tulijua tu, tulijua tu. Hakuna neno tulijua.
Akilia si unambembeleza nyinyi si ndugu?
Bembele sina ndugu mimi.
Mtani sio ndugu yako?
Mtani hawezi kuwa ndugu.
Kwa nini?
Yule anabaki kuwa mtani tu bwana.
Na dabi je? Maana tunasikia mlifikia hatua kwamba dabi sio tena na Simba.
Dabi ni Yanga na Azam. Ndio dabi. Yaani ukichezwa Yanga na Azam unaona ina burudani zaidi kulikoni Yanga na Colos.
Lakini unashikaga roho wewe.
Sijawahi na haitoweza kutokea namna hiyo. Na nakwenda uwanjani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na nimefunga, nitakuwepo pale saa 8:30. Labda getini pale wawe wana taratibu mbaya kidogo za kutuchelewesha, na naweza nikaingia saa 9.
Kwani unajua mpaka sasa hivi unacheza wapi? Tunajua uwanja kwamba una marekebisho na haijatolewa tamko la
Uwanja wowote humu pana shule ya msingi inaitwa Kiwalani, Kigilagila sijui.
kwamba Simba ilete hapa Yanga.
Yaani Simba na Yanga wakisema wanakuja kuchezea hapa, Yanga ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi kwenye huo huo uwanja. Yaani Yanga kacheze nao kwenye bahari, mpira wa udundi, lakini Yanga watafanya vizuri.
Sasa wataogelea?
Yanga, uliona mechi ya Yanga na Monastiri?
Nimeona.
Kulikuwa na mvua na madimbu ya maji, lakini uliwaona wale wachezaji walichokuwa wanakifanya.
Ndio.
Wakati ya mtu mbili, wakati wale jamaa kule kwao kulikuwa pakavu, wakatutia mbili, na baadaye alipoingia Mudathir Yahya Abbas, mpira ulibadilika kule kwao.
Wengi walisema kwamba kama kusingekuwa na mvua Yanga ndo angepigiwa mpira mwingi.
Ai! Wachambuzi wenu hao.
Hawa hawa.
Hao hawana wanachokielewa.
Ndio.
Yaani kuna timu inaitwa Bamako. Hao wachambuzi ni babako.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, ni Mboto, shabiki wa Young Africans, pia ni mwigizaji. Hayo yote tuliongea ni katika upande wa ndio.
Nikugusie tena neno moja la mwisho. Kuna mchambuzi mmoja wa kike anasukaga sangita. Anasukaga zile sangita zile. Naye malizia.
Ana tatizo.
Naye malizia tu.
Sio ana tatizo.
Ana shida yule dada. Yaani mpira hajui, ana anachokijua yeye kazi yake kusuka sangita.
Msaidie basi.
Sina cha kumsaidia, anasuka sangita, sasa unamsaidiaje? Aende huko.
Kwa hiyo matatizo ni mengi sana kwa upande wa wachambuzi.
Mchambuzi gwanyoko. Wao acha waendelea zako tu.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, natumai kwamba utakuwa umeenjoy sana kusikiliza cheche nyingi kuhusiana na Mboto kuelekea katika mechi ya Derby Rivers United na yaliyojiri siku ya jana dhidi ya Kagera Sugar. Lakini sikuachi hivi hivi, labda ungependa kufahamu kwenye upande wa filamu tunagusia dakika kadhaa. Je, Mboto sasa hivi kuna kitu, kuna dude fulani ametuandalia tulisubirie ama ni vipi?